Baadhi ya viongozi wa dini akiwemo mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhad Mussa Salum na katibu wa kamati hiyo Padri John Solomon wametoa wito kwa Watanzania kuishi kwa amani na upendo na kuepuka kujihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani ikiwemo kufanya maandamano mbalimbali bila ya ridhaa ya serikali.
Wakizungumza na TBC jijini Dar es Salaam, viongozi hao wamewashauri viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa kutafuta njia mbadala za kuwasilisha maoni yao kwa njia ya mazungumzo ili kuepusha madhara yanayoweza kutokea kwa kukiuka taratibu za sheria katika kuwasilisha maoni yao. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Aaron Mrikaria.
Viongozi hao wa dini wametoa maoni yao jijini Dar es Salaam kwa nyakati tofauti na kusisitiza jamii kuishi kwa upendo na amani na kutii mamlaka ya nchi kwa mujibu wa sheria.
Kwa sababu maandamano yataleta tafrani, yataleta shida, yatafanyika, wao watasema watafanya, serikali itasema msifanye. Wakifika wako watakaoumia ni Watanzania wa kawaida hawa hawa, wanyonge tu, ambao ndio Watanzania hawa tunaowategemea kwa nguvu kazi ya taifa na mambo mengine. Kwa kuepusha shari hii na kiashirio kikubwa cha amani kutoweka kwa ajili ya wenzetu ambao kila mtu ana itikadi zake, tukae tuzungumze, si dhambi. Maridhiano ni kitu kizuri sana.
Kwa ni vizuri basi Watanzania, hii tarehe 1 tuwe na tahadhari nayo. Endapo serikali itajipanga kupokea maandamano hayo na kuyaruhusu, Watanzania tuandamane. Lakini kama serikali itabaki na msimamo wake kuwaingiza Watanzania barabarani wakaja kupata ulemavu na kuumia na pengine vifo vikatokea, si jambo la busara. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize wenyewe katika maangamizo. Watu kujiangamiza wenyewe na kujidhuru wenyewe ni haramu, ni jambo lisilofaa. Kwa hiyo wakati tukiendelea kusikia kwamba tarehe 1 hao wamejipanga kwa maandamano, lakini serikali inasema hapana, sisi kama viongozi wa dini mtazamo ni kuitii mamlaka.
Kwa upande wake, mwinjilisti Kamara Kusupa amevishauri vyombo vya habari kutengeneza jukwaa litakalotoa fursa kwa viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa kutoa maoni yao na kwamba vyombo vya habari vijiepushe kuandika habari zitakazohatarisha umoja na mshikamano katika jamii.
Ombi langu ni kwenu ninyi wamiliki wa vyombo vya habari na watumishi wa vyombo vya habari kwamba tunayo nafasi ya kuiepusha Tanzania na maafa.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametoa maoni yao kuhusu hatua ya viongozi wa vyama vya upinzani kutaka kuitisha maandamano tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu.
Maandamano yapo kisheria, lakini kama serikali imepinga kwamba swala hili lisifanyike, basi hakuna haja ya kuandamana, kwa sababu tunafuata sheria tunavyoambiwa kwamba twende hivi. Serikali yetu si ndio tumeiweka wenyewe madarakani na sheria zote zifuate. Ikisema kwamba maandamano hayana yasitishwe, yasifanyike, basi inabidi yasitishwe. Hakuna sababu ya kuona kwamba labda watu muache shughuli zenu, muache amani yenu, anze kwanza kufanya vurumai. Kesho na kesho kutwa mtu una familia, unasomesha watoto au pengine una wazazi wako, leo unakamatwa unaenda kupata matatizo bila sababu yoyote, wakati unajitafutia riziki yako.
Maandamano kama maandamano ninavyojua mimi kwa hapa kwetu Tanzania, tunaoathirika hasa ni sisi waandamanaji, kwa sababu viongozi wanaotuma tuandamane wao wanakuwa hapo kwenye maandamano haya. Kwa hiyo vitu vingi sana vinatokea, aidha kupigwa na askari, virungu, risasi za kuwepo, maji ya kuwasha. Kwa hiyo mimi siafiki haya maandamano kusema kweli, kwa upande wangu.
Mimi naona maandamano kama hayana maana. Kwa sababu gani? Saa nyingine watu wanaandamana labda huko barabarani watu watauana, afu wengine unakuta maandamano mengine ni ya kisiasa, wakati sasa hivi siasa ishapita. Uchaguzi ulipita kuanzia tarehe 25 mwezi wa 10. Kwa hiyo sasa hivi ni kazi tu kama jinsi rais wetu anavyosema.